Bwana Azam FC, nyie mna jambo lenu hii leo. Upo vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri sana.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Naona na hichi kinani, hichi si style ya nani? Crispin Ngushi, Mayele, kitu inakuja Ngushi hivi inakataa, inakuja Mayele, inaondoka Gift Fred hivi.
Lianga, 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 Lianga.
Lianga.
Ya. Lianga.
Nikajua utakuja hapo kwa Ngushi Mayele.
Siwezi kufeli, siwezi kufeli.
Huwezi kufeli.
Mimi najua timu yangu yote naijua vizuri.
Wewe Azam kindakindaki.
Yani lila lila yani yamani.
Sawa. Wewe inaonekana unamhusudu sana Ayubu Robin Lianga.
Ya namkubali sana.
Unamkubali.
Pia namkubali sana Prince Dube sana yani.
Mpumelelo. Faisal.
Naona Feisal namkubali sana yani ile chuma chuma.
Huyu ni kipenzi cha wana Azam.
Ya sana sana.
Sawa. Leo bwana mna shughuli yenu hapa Bahir Dar Kenema, mchezo wa kwanza mlipoteza bao 2-1. Pengine mnakuja kuendelea pale ambapo mlianzisha katika uwanja ule wa Abebe bao 1 la ugenini, pengine kama faida. Tutegemee nini cha mno hii leo na Azam unamuona akipita na anapita kwa ushindi wa namna gani?
Yaani brother ni hivi, leo mwanangu kupita kama kawaida. Yaani hilo sio la kuuliza. Hii ni Chamazi.
Mapema
Hajawahi kutoka hata mtu hata siku hii, hata siku moja.
hata siku moja.
Kwa kwamba bana brother, kwamba bana yani leo naweka vyuma. Naweka vyuma kama vyote yani kama kawaida Kiburi Junior kwamba leo lazima aanze. Umeona yani kukimbiza mwanzo mwisho.
Mwendo wa kukimbiza.
Umeelewa bwana? Sopu kama kawaida. Yani leo unataka kwamba bwana kukimbiza mwanzo mwisho. Yani ushindi kama kawaida tatu hizi, yani tatu za uhakika ya.
Na kule mlipotea, manake leo inabidi kwa angalau goli mbili fulani hivi.
Ya hiyo ni hali tu ya mchezo, lakini kwamba hapa yani nakwambiaje brother, utanikuta hapa hapa mimi kuna basketi yangu ndefu, utaniona tu nazunguka, utanifuata mwanangu ninaambia.
Una basikeli yako wewe?
Wewe utaniona sasa naenda mara moja afu nakuja kuna nitakuja uniambia mwanangu vipi? Yani uhakika yani.
Umetokea wapi kwanza wewe?
Mimi nakaa banana.
Banana.
Ya.
Paka hapa Chamazi.
Mpaka Chamazi hapa. Niko na mwanangu hapa, huyu mtoto wangu yani.
Ndio. Huyu naye Azam kindakindaki au?
Yani mwanzo mwisho. Anaipenda sana. Yani nikwambie kitu.
Kabisa kabisa.
Kuna mechi tulicheza ile ya nani ya Ngao kule. Tulipocheza na Yanga. Nililiwa shilingi 10,000, niuma sana. Mwanangu alinipigia bwana, mama, baba tumeliwa. Tumeshapigwa. Kasema kwamba hiyo kawaida tu yani.
Kwa ilikuwaje kwani?
Tulifungwa goli 2 dakika za nani mechi ile kule. Kwa hiyo mwanangu mtoto akaniambia leo kuna mechi, ndio kanambia yeye twende, ndio nikamwambia mwanangu basi twende ya Tanga ile pale.
Ile ya Mkwakwani ile. Ile ya Mkwakwani Tanga mnaruhusu kipindi cha pili jioni.
Jioni kabisa. Kwa hiyo naamini kwamba bana mambo yote yaliyopita tunaganga yajayo. Yaani leo uhakika brother.
Kwa mechi ile bwana ulijiamini ukasema Yanga atoboi.
Yaani nilikuwa naamini 100%. Sema kuna mapungufu fulani ambayo mimi najua tusiyazungumzie sana kwa sababu mambo yalishapita yale pale.
Haizi akajitokeza leo katika mechi ya leo.
Hayawezi kujitokeza brother.
Haizi kujitokeza.
Yaani 100% yani. Yaani 100% tunashinda yani.
Sawa sawa.
Tunashinda kabisa brother.
Nizungumze naye bana. Usio kaniambia ni Azam kumbe mambo.
Poa.
Upo vizuri?
Eh.
Angalia pale. Unaitwa nani?
Naitwa Tina.
Tina.
Eh.
Eti bana mechi ile ya Yanga Afrika kule imepigwa goli 2. Mambo yalikuwa magumu kwenu?
Ndiyo. Eh.
Yalikuwa magumu.
Eh.
Sawa sawa. Wewe Azam unampenda mchezaji gani pale?
Feitoto.
Faisal.
Eh.
Piga ile kabisa Faila Sufi ile Feisal Salum Abdallah, Sawa, wewe nitajie tu ambao hata ukiamini wakiingia hata kama sio kikosi kizima, wale ambao unaamini wakiingia leo mambo yatakuwa
Eh.
Tuanzie tu kwenye nani, acha kwenye namba 2 na namba 3 yeye unajulikana.
mazuri.
Leo atakuwa acheze namba 4 Bangala. Unajua pale sisi katika katikati pale kuna kuwa na mapungufu Bangala na Delelamo. Namba 6 kama kawaida acheze na Iso Peter Bajana. 7 kabida acheze Sopu. 8 acheze Akaminko. 9 acheze Prince Dube. 10 acheze nani Feitoto. 11 huku acheze hata nani na Kiburi Junior. Sasa ataangalia, lakini mimi kwa mimi kama binafsi Kiburi Junior angewekwa pale, yani muziki ungekuwa hivi. Yeah.
Kwa kama leo Kipre Junior akiweka namba 11 ni hivi.
Namba 11 yeye mambo yanakuwa hivi moja kwa moja.
Na unatamani Bangala leo acheze na Daniel Amoah pale nyuma.
Ya, kusudi utulivu uwepo pale nyuma. Bado kuna utulivu mdogo sana unakuwa kwamba bana maelewano kwa nani. Lakini ukishamweka mtu mzima yule pale, long time kashacheza mambo kama pale, hawezi kuniangusha.
Hawezi kukuangusha.
Hawezi kuniangusha brother.
Sawa sawa. Lakini naona mpaka sasa hivi japo bado ni mapema, lakini kama bado wana Azam mnajivuta hivi. Patajaa kweli hapa ndani?
Patajaa usiwe na wasiwasi kwa sababu tunajua sasa hivi bado saa ngapi? Bado saa kama saa 9.
Mapema sana hivi.
Kwa saa moja utaona tu ile yani watu utaona watakavyo nani. Yani utajaa uwanja.
Watapata jaa. Watapendeza.
Hata kama pasipojaa, lakini kitu tutachotaka sisi lazima ushindi uwepo.
Ushindi. Baada ya hapo pengine akija Club Africain fresh tu.
Yoyote yule atakayekuja.
Yoyote.
Yoyote atakayekuja.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana brother.
Haya haya.
Asante sana.
Ni mashabiki wa Azam FC, baba pamoja na mwanawe. Na yote hii ni kuelekea katika mechi ya leo, mechi ya kisasi kwa Azam FC. Ikumbuke mechi ya kwanza Azam alipotea bao 2-1. Hii leo anakwenda kutamatisha pengine Pale ambapo alipaanza katika dimba la Abebe kule nchini Ethiopia. Ni Azam FC kwa mara nyingine tena katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tupo hapa kukuletea kila ambacho kinaendelea. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziza Ali Shentembo, Nitejado. Justin Kasimba anakupa picha. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu, anatupa nguvu Mpenja TV. Fika pale Tegeta Tanzania, jengo la Chief House ghorofa nambari 1, uweze kujipatia utaratibu mzuri wa kununua kiwanja kutoka kwa Ujiji Broadcasting Academy, chuo bora kinachotoa taaluma ama kozi ya uandishi wa habari, lakini pia utangazaji kwa ngazi ya cheti na diploma, na wanapatikana pale pale Kigoma mjini. Fika ujipatie fomu ama ufike shirika la nyumba la taifa NHC ghorofa ya 3, utajipatia fomu za kujiunga na Ujiji Broadcasting Academy. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.